Kuwa ni sehemu ya biashara yangu, mtazamaji wa EATV, kupitia kipindi cha ujasiriamali. Lakini tuingie sasa kwenye sokoni, ambapo hapa ndugu Kasim Mohamed yeye anatujuza kwa sasa soko lake likoje baada ya miaka kusonga.
Nashukuru Mungu kwa sasa soko langu linaendelea vizuri, tofauti na pale mwanzo. Unaweza ukakaa mwezi mzima ukapata kazi moja, lakini kwa sasa unaweza ukakaa kwa mwezi ukapata kazi hata tatu, kulingana na jinsi nilivyojiwekea mfumo wangu wa kazi wa uaminifu. Kwa hiyo imepelekea watu wameniamini, kwa hiyo soko limeongezeka kwa kiasi fulani. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Na wateja wako ni wa aina gani?
Wateja wangu ni tofauti tofauti. Kwanza kuna hawa wanaopita kama hapa, wakiona bidhaa wanashawishika. Pili, wengine ni marafiki ambao waliwafanyiaga kazi za kipindi cha nyuma, na wengine wengine kutokana na jinsi kazi zinavyoenda.
Mali ghafi unachukulia wapi?
Kwa hapa nilipo malighafi nachukulia Kariakoo, kwa sababu kule Kariakoo ndipo kuna maduka mengi yanayouzwa hizi malighafi zetu. Kwa hiyo ukifika kule unachagua unachokitaka, unarudi workshop, unamtengenezea mtu kazi yake.
Hivi ili mlango ukamilike unahitajika vitu gani hasa?
Ili mlango ukamilike unahitaji vitu tofauti tofauti. Kwa mfano, cha kwanza kuna chuma inaitwa outer. Ya kwanza hiyo inatumika kutengenezea fremu. Hiyo inatumika kwenye fremu. Ukishatengeneza fremu, ili uweze kutengeneza topu, kuna chuma inaitwa zedi. Zedi hiyo ndio inayotumika kutengenezea mlango, na pia kuna kitasa, alafu kuna bawaba. Ukishaweka hivyo vitu kwa pamoja, ukiviunga unapata mlango. Sasa hili kazi hiyo imekamilika, pengine labda umeshaufitisha, inahitajika hapo uongeze na kioo, alafu kuna kitu kinaitwa door closer. Kwa hiyo kwa pamoja vitu hivyo vikiungana ndipo utapata mlango kamili.
Tuje katika upande wa vifaa sasa. Mtu ambaye anataka kuanzisha soko kama hili la utengenezaji wa ujasiriamali wa milango ya aluminium, madirisha pamoja na makabati, anatakiwa kuwa na vifaa vya aina gani? Kwa maana vifaa vinavyotumika kutengenezea hii milango.
Vifaa vinavyotumika, kuna mashine inaitwa cutting, na cutting ndo kama hii hapa hii. Hii hapa kazi yake ni kukatia aina yote ya aluminium. Hii ndio inakatwa kwa kutumia mashine hii hapa. Hivyo ndio inavyotumika hiyo mashine. Sasa baada ya kukata kama hivyo, zinaunganishwa na zingine, ndio unapata kile unachokitaka, kama ni mlango ama dirisha au kitu fulani. Kuna drill mashine hii hapa, kazi yake ni kutobolea na kupiga ribiti ili uweze kuunganisha kile kitu unachokitaka. Ni hii hapa. Na vitu kama gani ya kupigia riveti, yani riveti ni kitu kama hiki hapa. Hiki hapa kazi yake unaweka humu riveti, unatia humu riveti baada ya kushatoboa hiyo sehemu, alafu unabana.
Bana pale nani? Bana pale.
Unapiga hapo.
Bana. Hapo sasa anabana.
Hivyo ndivyo inavyofanya kazi hiyo gani. Pliers, screwdriver na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vya kiufundi vingi vingi tu. Kama hiki hapa kinachofanyika hapa, hapa panatengenezwa, huu hapa ni mlango. Huu hapa ni mlango ndio tunauandaa hapo kwa ajili ya kupeleka kwa mwenyewe. Hizi ndio hatua zake za awali. Hivi hapa ndio zile nilizosema pale mwanzo zinaitwa rivet. Ni kama fundi wa mbao wanapopiga misumari. Kwa hiyo sisi hatutumii misumari, tunatumia vitu kama hivi. Vinaitwa rivet. Hivi hapa ni vioo. Vioo hivi vinatumika Katika kufiksi katika sehemu unayoitaka, kama ni kabati, kama ni mlango, chochote kile ambacho unaona kitafaa kwa kioo kama hiki. Vipo vioo tofauti tofauti.
Na kwa upande wa mtaji, mtu akitaka kuanza ujasiriamali huu anatakiwa kuwa na mtaji wa kiasi gani?
Kwa mtu ambaye anataka kuanza biashara kama hii, cha kwanza anatakiwa andae vifaa kama hiyo cutting, drill, ambavyo hivyo vitu ukivijumlisha unapata kama 1,500,000. Badala ya hapo anatakiwa awe na pesa ya kununulia malighafi isiyopungua nayo kama 1,000,000. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa gharama na zingine ndogo ndogo, uwe japo na kama 3,000,000, hiyo ndio inaweza ikakufanyia uanze hiyo biashara yako.
Mtujuze sasa Bwana Kasim bei za milango, madirisha pamoja na hayo makabati. Lakini wewe ulianza kwa mtaji wa kiasi gani na kwa sasa kwa siku unaweza kuingiza kiasi gani?
Bei zetu kwa sasa, kwa mfano kama mlango kama wa chooni tunatengeneza kwa 250,000. Dirisha la futi 5 kwa 5 nalo pia tunafanya 250,000. Ukija kama hivi vikabati vya chipsi, hiyo imesimama kwenye 160,000. Kwa hiyo bei ni kulingana na size ya aidha mlango wako au dirisha lako. Hivyo ndio vinavyosababisha bei kupatikana, aidha kuwa kubwa au kuwa ndogo. Mimi nilivyoanza, nilianza na mtaji wa 1.5 milioni, kwa sababu kwa wakati huo sikuwa na pesa kubwa. Nikasema ngoja nianze na hiki kidogo nilichokuwa nacho. Nikawa na 1.5 milioni, nikanunua hizi mashine, nikatulia hapo, ndo nikaanza kufanya hii kazi. Kwa sasa hivi kwa siku ni kutokana na kazi itakavyotokea, ila mathalani ikatokea umepata kazi ya mlango mmoja, utaingiza japo 50,000, hiyo ambayo ndio faida yako. Ila wastani kuanzia 50,000, 70 na kuendelea kulingana na kazi itakavyoingia.